Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye habari zetu za kila siku. Ungana nami Susan Sohelo. Katika kijitambaa cha kipekee cha historia ya Kenya, neno maandamano linaenea kupitia miaka, likiakisi roho ya upinzani na sauti ya mwananchi. Kilichoanzia katika Kiswahili, maandamano inamaanisha maandamano tu, ikihudumu kama ishara yenye nguvu ya hatua ya pamoja dhidi ya changamoto za kisiasa na kijamii. Hebu tupeleze kurasa za hivi karibuni za hadithi ya Kenya, ambapo sauti za maandamano zilionekana kwa kiasi fulani. Agosti mwaka wa 2023 ilishuhudia wimbi la maandamano lijulikanalo kama maandamano ya njaa au maandamano ya njaa, yaliyoandaliwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na muungano wa Azimio la Umoja. Maandamano haya yalikuwa jibu lenye maana kwa gharama inayoongezeka ya maisha, yakinyoosha katika taifa kutoka miji yenye harakati nyingi hadi vituo vya mijini. Watu walijiunga kudai hatua kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Barabara ziligeuka kuwa michoro ya kutolea nje hamaki ya pamoja na wito wa kubadilisha. Anga ilionja uthabiti uliorithiwa kutoka historia ya Kenya ya kusimama dhidi ya ukandamizaji. Hata hivyo, roho ya maandamano haikuibuka mara moja. Ina mizizi mirefu iliyowekwa katika mapambano ya kihistoria ya Kenya. Wakati wa enzi ya ukoloni, maandamano yalijitokeza kama upinzani mkali dhidi ya utawala wa Waingereza. Uasi wa Mau Mau uliohudumu kutoka mwaka wa 1952 hadi mwaka wa 1960 unahesabika kama ushahidi wa uthabiti wa Wakenya katika harakati zao za kupigania uhuru. Baada ya uhuru, Kenya iliendelea kushuhudia mawimbi ya maandamano. Kutoka kwa vurugu za kisiasa za Sabasaba mwaka wa 1997 hadi machafuko baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2008 na kilio dhidi ya kasoro za uchaguzi wa mwaka wa 2017. Wakenya wameendelea kutumia maandamano kama zana ya kushughulikia masuala muhimu. Leo, maandamano bado ni sehemu muhimu ya mandhari ya kisiasa na kijamii ya Kenya. Inasimama kama ishara ya uthabiti usioweza kuvunjika wa watu, ikikumbusha wale walio madarakani kwamba sauti za upinzani hazitazimwa. Iwe ni mbele ya njaa au dhuluma za kihistoria, maandamano inazungumza na moyo wa uthabiti wa Kenya, kutuasa sote kusimama pamoja katika kutafuta kesho bora.